Jambo la heri na faraja.
Nami nampongeza Eriki na Regina.
Mbona wamependezana hadi waalikwa wanaulizana walikutana vipi hawa?
Ndio mke wangu sasa ambaye nimepewa na Mungu.
Achana na msemo maarufu eti ndoa ndoano.
Ndoa ni sehemu ya uumbaji wa Mungu.
Mtihani wa wengi ni sifa na vigezo vya mwenza mtakaye.
Watu wanaingia kwenye ndoa kwa ile tu mwemko wa mapenzi na zile hisia za muda mfupi.
Unajua, ndoa sio jambo la kubahatisha. Ni kitu ambacho kinakwenda kugharimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uchague mtu sahihi.
Achana na sura, umbo, rangi na mwendo.
Nilipokuwa binti, kwa kweli nilikuwa napendelea mwanaume awe mrefu mweusi, awe na tabia nzuri, mwanaume mwenye huruma, mwanaume mwenye upendo.
Alifahamu vyema hadithi ya mchagua nazi na koroma akaishi nalo.
Kwa kweli najuta sana.
Ndiyo,
Nikapata mwanaume ambaye anatumia kilevi, mbabe, mara upigwe. Kwa kweli ndoa yangu sikuifurahia. Hatima ya yote, baada ya miaka kadhaa tukawa tumetengana naye.
anaitwa Asha Maulidi, mkazi wa Kanyerere.
Unapopata mahusiano na mwanaume, kama anasema kukuoa, uhakikisha unamchunguza kwanza tabia ndani hata ya miezi 6, umwangalie tabia, japo huwa wanabadilika, lakini at least itakusaidia ukimchunguza miezi 6 ujue unaenda kwa mwanaume wa aina gani.
Je, hii ndiyo sababu ya wengi kutestiana mitambo kwa miaka hadi kupelekana leba na wakitoka ndoa hakuna?
Unajua, unavyokutana na mtu papo hapo hivi hauwezi kugundua vitu vingi, kwa sababu uzuri wa mwanamke hautokani tu na rangi yake wala sura yake.
Tuachane na hayo, maana wana Mwanza wana vigezo vyao japo havifanani na vyako.
Lakini kubwa unalotakiwa kuliangalia ni tabia ya mtu ambaye unataka kuwa naye. Kingine unatakiwa uangalie uwezo wake wa kufikiri. Ni kitu cha msingi sana. Maisha sasa hivi yanahitaji sana katika kusaidiana. Unapokuwa na mtu ambaye hawezi kuleta input yoyote kwenye maisha yako ni changamoto, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna leo tuna kesho. Kwa hiyo lazima uwe na mtu sahihi ambaye unadhani kwamba once utakapokuwa umelala basi familia inaweza ikaendelea.
Nimekumbuka neno la Ananja mchungaji, eti ndoa ni sawa na kupanda gari la mkaa. Mpenja na Lupanda vipi huko mna masizi? Au tusubiri anniversary ya Uncle Chazi atufunde? Hii ni Habari Weekend na mimi ni Innocent Alois.